Unafahamu mwanadamu ana tabia saa nyingine ya kujikurupusha hivi. Eh? Unasikia wito fulani ndani, lakini unajipima, unajipima, yaani kwa kweli unaona hapana, hii kazi kwangu ni kubwa sana, sitaiweza. Kwa hiyo unakwenda unaamua, unaenda hivi, we unaenda hivi, unaenda hivi, unaenda hivi. Lakini mwisho wake nikafika mahali miaka 4 sasa, nafikiri huwa 4 iliyopita, ndipo nikaamua kuwa mchungaji. Yaani nikaona ule wito siwezi tena kujifanyia kukurupuka, kujipurukusha, nikaamua sasa kuingia kwenye huduma ya kichungaji moja kwa moja. Ninamshukuru Mungu kwa hilo. Na kama Mungu alitumia vijana watoto kina Hosea kwenye Biblia, lakini wako aliwatumia kina Yoshua huko katika umri wao mkubwa, na mimi Bwana atanitumia katika umri wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi moja kwa moja watu wa Mungu, twende kwenye neno la Mungu. Na kama ambavyo kichwa chetu cha jana kinasema Injili iletayo mabadiliko, na jana nilijieleza ya kwamba hiki kichwa kimetokana na lile kusudi, kile ambacho Maranatha inalenga, yale maono ambayo Maranatha imelenga au Mungu ameitia. Mwenzako yuko darasani,
Yeah.
atakushika na wakati huo yeye atakushika, atakuvuta, atakufanyaje, yote anataka na kuangalia, kuna kitu anasoma, kuna namna anajifunza, anasikia yule mambo yanayoendelea, anasikia magomvi yanayoendelea, anasikia ibada zinazoendelea, anasikia chochote kinachoendelea, fanya nini, kuna namna kinarekodiwa kwenye ubongo wake kule, kwenye ile unconscious mind wanasema wenyewe, huko ndani kinaingia, kinaingia, kinaingia. Watu wa Mungu, tukija kufika kumpeleka shule ya msingi, shughuli imeisha. Shughuli imefanya nini? Ndio maana watoto huwa wanalelewa nyumbani. Misingi ya watoto huwa inawekwa kwenye familia zetu. Walimu wanakwenda kuendelea tena, ushukuru upate walimu wanamjua Mungu. Walimu na wenyewe wanaya kwao, lakini Mungu akitusaidia tukisiliba vizuri huku, ndio pale anaposema hata akiwa akiacha hiyo njia, Mungu atamrudisha.
Mm. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kumbuka nilikuwa nataka naongelea juu ya mfumo sasa. Hapa nilikuwa naongea mfumo sasa wa elimu ya kawaida, ya kwamba watu wa Mungu kile ambacho wenzetu wanatuambia ni elimu ya msingi tunakuwa tumechelewa.
Mm.
Ile tunaposema huyu mtoto tu hajui chochote, malaika, malaika. Malaika, waangalie matendo yao wanayotenda.
Mm.
Waangalie maneno yao wanayozungumza. Lakini wamepata wapi? Wamekuta mazingira fulani yameandaliwa.
Mm.
Kazi yetu kama wazazi wa Mungu ni kuhakikisha tunatengeneza mazingira ya watoto wetu wakija ulimwenguni, Mungu akishatupa wakute kuna mazingira fulani ya kiroho ambayo tumeyatengenezea, na hayo wakienda nayo, wakienda nayo, wakienda nayo, yatasiliba kwenye mioyo yao. Wakifika mahali watakuwa wanakumbuka, wanakumbuka, wanakumbuka kitu fulani kiliwahi kufanyika kwenye maisha yao, na hicho kitawasaidia.
Mm. Yes.
Kwa hiyo kwenye wokovu pia, watu wa Mungu, kuna mfumo wa elimu, kuna namna ya kujifunza, ya kwamba mtoto wa kiroho akishaokoka anatakiwa apate elimu ya nini?
Mm. Yeah. Mm.
Ya awali. Lakini kumbuka na huyu naye anaanzia kwenye kuzaliwa. Alizaliwa zaliwaje huyu? Mimba yake ilitungwa na nani? Nani alimuombea mpaka aje akutane na Yesu huyu? Sijui kama mnanielewa ninachokueleza, ya kwamba tunapaswa kuwaombea wenye dhambi ili wakija kuokoka mioyo yao imeshaandaliwa. Nguvu ya Mungu ikifika tu paa, mtu anafanya nini? Anatoa maisha kwa Yesu. Akishatoa maisha kwa Yesu, tayari ndani ana kiu ya Mungu, tayari anataka kumjua Mungu, tayari. Kwa nini? Mimba yake ilitungwa sawa sawa huku. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Na hiyo inaturahisishia. Sasa akishaokoka ana vitu ambavyo anapaswa kujifunza, anapaswa kujifunza, na ndicho kile baba jana alikuwa anasema, ukiokoka hakikisha unaye mtu wa kukulea. Na mtu wa kwanza Mungu anakuletea ni yule aliyekuhubiria Injili. Huyo ndio mlezi wako. Huyo ndio atakuongoza huyo. Utamuona yeye anavyoishi. Tumesema mara nyingi, hata wenzangu waga wanasema, wale ambao tulilelewa na kina baba hapa, tulifika tulikuta wanaomba na mke wake ni waombaji. Utashangaa Wale watoto wote tuliokuwa tumezaliwa kile kipindi wote tukakuta yale ndio mazingira tuliyoyakuta. Huwezi kututenga na maombi.
Mm.
Tuliona wazazi wetu wanachofanya na sisi kile kitu kimeingia ndani mwetu. Swala la kufundisha sio kulazimisha.
Mm.
Kufundisha ni kuonyesha kwa namna ya kielelezo na kuongea kidogo, lakini zaidi kwenye yale unayoyafanya mtu ndo anajifunza sawa sawa.
Mm.
Sahau tunachotafuta mabadiliko. Na kazi ya elimu ni kumletea mtu maarifa, kumletea mtu mfumo fulani wa mafunzo ambao utamletea mabadiliko yenye faida kwenye maisha yake.
Mm.
Kwa neno la Mungu na tunapoongelea namna hii au tunapokuwa tunajifunza, lengo lake ni hilo ya kwamba mtu akishaokoka anapaswa apitie mafunzo fulani ndani ya kipindi fulani.
Mm.
Kwa soma nafikiri kwenye Matendo ya Mitume pale 20 ile anaposema, anasema kuna watu walikuwa wakikusanyika kwenye nyumba ya mtu mmoja anaitwa nani?
Drama.
Kwenye nyumba ya Tirano. Anasema ndani ya miaka miwili, yani wale watu walikuwa wanajifunza pale mahali, ndani ya miaka hii miwili eneo lote likawa limeshasikia habari za nani? Habari za Yesu, habari za Injili. Sasa ndio tunajiuliza sisi, mpaka mimi nipate ujasiri wa kumweleza mwingine habari ya Yesu inanichukua miaka mingapi? Miaka mingi. Ka kitongoji kadogo tu, hata mtaa wetu la mwingine naweza nikakaa mahali miaka miwili hakuna hata naijua ya kwamba mimi nimeokoka. Hicho kitu kinaashiria mafunzo yetu hayajakaa sawa sawa. Aidha sisi wenyewe hatujataka kujifunza au hatujapata kile ambacho tunapaswa kukipata. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa naongea kwamba mtu akisikiliza maneno akaamua kumpa Yesu maisha na akaamua kumuiga anavyofanya, basi hapo ndo tunafika mahali pale pa kupata uzima wa milele. Kumbuka nimegusa juu ya mifumo ya elimu. Tunapaswa kuiangalia vizuri mifumo yetu ya kiroho kuanzia nyumbani. Tunawaleaje watoto kiroho? Tukiwatoa tukawapeleka Sunday school, kule Sunday school wanalelewaje wale? Alafu wakitoka hapo wakaenda shule sasa hiyo ambayo tunaambiwa ya msingi, wakati kila kitu kimeshaisha, lakini sisi huku tayari tumeshajenga msingi wetu, tuwe na uhakika watoto wetu watakuwa salama.
Mm.
Yohana 8:32. Yohana 8:32, kuna kitu Yesu anawaambia Wayahudi walioamini, Wayahudi waliomwamini Yesu, kuna kitu anawaambia.
Yohana sura ya 8.
Asante.
Yohana sura ya 8 mstari wa 32. Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio. Anzia wa 31.
Wa 31, neno la Mungu linasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mstari wa 32, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu anawaambia wanafunzi walioamini, sio ambao hawajaamini, walioamini. Anawapa siri ya kuwa huru kweli kweli. Anawaambia mkikaa katika neno langu, anasema mtaifahamu nini? Kweli. Alafu na hiyo kweli itawaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Kwa nini nasema hivi? Tunapokuwa wanafunzi wa Yesu, yani au niseme ili tuwe huru kweli kweli, lazima tuwe wanafunzi wa nani? Mungu atusaidie. Na tukiwa wanafunzi wa Yesu ndipo tutaifahamu ile kweli, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye ile kweli halisi.
Mm.
Alafu sasa tukishaifahamu hiyo kweli, ndio ambayo itatuweka huru. Ule ukweli unaojua mtu wa Mungu ndio unaokuweka huru kwenye mazingira unayoyapitia. Kile unachokijua kuhusu Mungu ndicho kinachokuweka huru, ndicho kinachokupa nafasi ya kuendelea katika pito unalopitia. Kile unachokijua, usichokijua hakiwezi kukusaidia hata kama kimeandikwa kwenye Biblia.
Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kile mtu anachokijua Ndicho kinachoweza kumsaidia. Sasa nafikiri nani Habakuki nani kule Sefania, kuna kitabu kimoja sema unawaza nini juu ya Mungu?
Naumu.
Naumu, asante. Unawaza nini juu ya Mungu? Kwa maneno mengine, unajua nini kuhusu Mungu? Una ukweli gani unaojua kuhusu Mungu? Kuna mapito ambayo pengine unapitia. Je, una ukweli kiasi gani kuhusu, labda linaweza kuwa pito la ndoa. Je, una ukweli kiasi gani kuhusiana na swala la ndoa? Ukweli ulioko kwenye Biblia? Inaweza kuwa swala la kiuchumi. Je, una ukweli kiasi gani kuhusu swala la uchumi kutoka kwenye maneno ya Mungu? Pengine ni biashara. Na una ukweli kiasi gani unaojua kuhusiana na ufanyaji biashara kutoka kwenye neno la Mungu? Yaweza kuwa pia malezi ya watoto. Una ukweli kiasi gani juu ya malezi ya watoto ambao unaujua kutoka kwenye neno la Mungu? Au ndio utakuwa kama wale ndugu zangu Wanyakyusa ya kwamba we piga maisha yako, acha waende hivyo, atajua mama yao. Bwana atusaidie.
Amen.
Una ukweli gani unaojua juu ya yale mambo ambayo Maranatha inayathamini na kuyasimamia, yako pale nyuma yamebandikwa? Una ukweli kiasi gani unaojua? Ili kutoka hapo uwe na ujuzi katika hilo jambo na kile ambacho neno la Mungu litakwambia kufanya kwenye hilo eneo, fanya. Kama ni swala la uzinzi umeambiwa kimbia, kimbia, usikae hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema na leo nasema vijana na hata wetu wote watu wazima, Biblia inatutaka tuwe wanafunzi wa miili yetu.
Yeah.
Kila mtu wa Tesalonike wa pili pale mbili anasema kila mtu ajifunze kuweza mwili wake, kuweza yani kuukamata ushinde mwili wako.
Yeah.
Anasema katika heshima na nini na adabu. Usipojifunza juu ya mwili wako kibibilia, mwili utakushinda au mwili unaweza ukanishinda. Lakini Bwana ametutengenezea njia. Bwana atusaidie. Bwana fafanua ile alama ya mwanafunzi halisi wa Yesu ni yule mwenye tabia ya kuwa mwaminifu katika mafundisho ya Yesu. Na nikawa nimegusa kwamba kulielewa jambo kinadharia haliwezi kutusaidia, au mtu kuwa na taarifa tu ya jambo fulani bila kuwa na ufahamu, yani kujua cha kufanya, hayo maarifa hayawezi kutusaidia. Mungu anataka tuokolewe tupate kuijua iliyo kweli. Na Yesu anasema tukikaa katika neno lake ndipo tutaifahamu kweli, na hiyo kweli itafanya nini? Itatuweka huru. Tukikaa kwenye neno lake tutakuwa wanafunzi wake kweli kweli, sio nusu nusu, wanafunzi wake kweli kweli, na matokeo yake tutaifahamu kweli, na baada ya kuifahamu kweli, hiyo kweli itatuweka huru, na si huru moja, bali huru na yenyewe kweli kweli. Kulijua neno kwa akili tu bila kuliishi ndio tatizo kubwa la watu wa Mungu, au tatizo letu watu wa Mungu. Yaani wengi hatuko tayari kujitiisha chini ya neno la Mungu. Kumbuka jana tulikuwa tunaongea juu ya kuangusha ngome, kuangusha mawazo, kuangusha elimu, kuangusha chochote kinachoinuka juu ya elimu ya nani? Ya Mungu. Sasa wengi maisha yetu tunataka tuyaweke juu ya neno la Mungu, wakati mfumo wa mafunzo wa kibibilia unatutaka sisi ndio tujitiishe chini ya neno la Mungu. Tunakwenda pamoja?
Amina.
Tunakwenda pamoja?
Amen.
Watu wa Mungu, huko uzuri na utukufu unaoletwa na maisha ya imani. Nimesema huko nini? Uzuri na nini? Utukufu unaoletwa na nini? Na maisha ya imani. Upo.
Yeah.
Lakini unapatikana kule kwa kuifahamu nini? Kweli. Kadri Mungu anavyoendelea kukuweka huru, wewe mwenyewe kwanza unasikia raha. Wewe mwenyewe kwanza unajua, nilikuwa vile, sasa hivi niko hivi. Unakuwa na jambo la kumshukuru Mungu. Wanaokujua nao wanaweza kusoma, kwa kweli amebadilika yule, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Uzuri wake, neno la Mungu lina matokeo yasiyofichika. Mwambie mwenzio hilo anahitaji kusikia hili. Neno la Mungu lina matokeo yasiyofichika.
Neno la Mungu lina matokeo
Kabisa kabisa, litaonekana tu. Utaanza kuliona wewe mwenyewe ndani yako, baadaye Watu tena watafanya nini? Wataliona, watasema tunamjua yule alikuwa hivi. Lakini siku zote kina Sanbalati hawakosekani. Watakuwepo kukukatisha tamaa. Kwa nini? Kuna eneo lingine ambalo labda bado ndio unalifanyia kazi, umeliwekea mkakati, ndio huko unalishughulikia. Wale ndio wataliona zaidi, watasema umeokoka wapi wewe? Aliokoka anafanya hivi, lakini moyoni mwako una uhakika kwa nini umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na uhakika kwa nini umeokoka. Nilikuwa naongea juu ya uzuri wa utukufu unaoletwa na maisha ya imani ambao tunapaswa kuudhihirisha. Tunapaswa kudhihirisha huo utukufu. Tunapaswa kudhihirisha huo uzuri wa maisha ya imani. Mimi na wewe ndio ambaye tutatangaza uzuri wa maisha ya kumwamini Yesu. Wanaomwamini Yesu ambao ni watoto wa Mungu, tuliambiwa jana, tulikuwa tunaangalia picha, tunatafakari picha. Tulianza picha ya rais na watoto wake, tukaja picha sasa ya Mungu baba yetu na sisi watoto wake. Na tulikuwa wa kweli tulipoambiwa maisha yetu yakoje, tukasema kwa kweli hapa ni kama Wazaramo zilongwa mbali na zitendwa mbali. Yaani hii picha haijakaa sawa sawa. Lakini kule kutokukaa sawa sawa kwa picha sio mwisho wetu, sisi tuko kwenye safari.
Yes.
Kadri tunavyoendelea kusuguana na neno la Mungu, si nitumie hiyo lugha au nyama. Sema nyama. Na huku najua nyama mnaipenda, si ndio? Lakini unafahamu kuna mapishi ya nyama yanaweza yakatofautiana. Wote tukapewa nyama ya aina ile ile. Kila mmoja ambaye kaipike kivyako na wewe kaipike kivyako. Pengine mimi nikifika nitasema huku bwana, huku damu ni damu, huwezi kuosha damu. Kuna watu hawaosha nyama yote, unabandika, unachemsha, unatia chumvi, umemaliza na nyanya na kitunguu. Lakini mwingine akiipata ile nyama anaitafutia viungo, anaitafutia nini?
Viungo.
Anailoweka kwanza kwenye tangawizi. Kuna kitu kinaitwa ajinomoto, eh? Kama ndimu fulani hivi anaweka kule ndani. Anaenda kutafuta mwingine anaweka sijui na majani majani yale, anaweka kule ndani. Anafunika, anaiacha ikae hata nusu saa, hata masaa matatu, anaiacha kwa kadri mwenyewe alivyoikusudia. Akija akitoa pale mahali, akaanza kuichemsha, yani kule kule watu wanajua kuna kitu kinapikwa pale mahali. Bwana Yesu asifiwe. Anayekula hasikii cha shombo, hasikii cha nini. Yaani hii nyama imepikwaje? Imepikwa na mtu anayejua kupika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu anataka tufikie kwenye ujuzi wa kweli.
Amen.
Kuna mahali tukipita harufu yetu mtu hawezi kukataa.
Yes.
Huyu atakuwa mlokole. Kwa nini unasema mlokole? Nimemuona tu wala hata ule muonekano. Watu wa Mungu niwaambie kweli. Ile miaka mtu aliyeokoka akitokea hivi unamjua.
Yeah.
Yaani kuna namna ambayo muonekano wa sura ulikuwa unakuwa. Yaani kuna namna, sio kwa sababu watu walikuwa wanaomba sana, wanamtafuta Mungu sana. Yaani kabisa kuna namna sura yake hamjuani, lakini mkikutana tu, huyu hapa, huyu atakuwa ndugu yangu. Tamsalimia baadaye, Bwana asifiwe. Mnakuta mna. Mungu anataka tufike hapo mahali. Mabadiliko ambayo Mungu anataka au ambayo tunataka kuelekea kwenye Maranatha ni hayo.
Amen.
Ya kwamba mtu akufuate wewe. Badilika hata ule ujaji wako wa kanisa, usiweke Biblia kwenye mfuko unaifunga kama yani umeficha bangi. Hiyo sio bangi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia sio nini? Sio bangi wala sio madawa ya kulevya hayo. Lakini hata bangi kuna watu wanaokufuata hata kama umebeba bangi. Unanisikia ninachokueleza? Na watu wanaojua una madawa ya kulevya na wenyewe wako watakao kufuata na madawa ya kulevya. Lakini kumbuka sisi tumebeba neno la uzima.
Yes.
Watu wa Mungu, watu wana shida.
Yeah.
Watu wana mateso. Watu wanatafuta na wenyewe wabadilike kutoka kwenye maisha yao. Na mwingine amekaa tu barazani anasema laiti Mungu ningemwona hata mtu anaelekea kanisani. Yaani yeye kutoka yeye mwenyewe labda anashindwa, au mwingine hata hajui kanisa la kweli. Lakini wewe una ujasiri, kanisa lako linahubiriwa neno la Mungu la kweli la uzima. Kamata Biblia yako mkononi kama unaweza.
Yes.
Mtu mwingine atakufuata tu kwa ile Biblia. Wewe unatembea mwenzako anakunyatia kwa nyuma. Anakunyatia kwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Anafika huko anakutana Na neno la nini? Mungu atusaidie. Amen. Nasema tena Mungu atusaidie. Kumbuka natafuta ile nikasema kudhihirisha yale maisha ya imani, ule uzuri wa Yesu. Na kusema kweli, wengi tumekuwa na maswali. Wengi tumekuwa na maswali, na mimi nikiwemo humo ndani. Tumekuwa na maswali wakati mwingine magumu juu ya maisha yetu. Wacha haya maswali tunayauliza hapa ya pamoja, lakini kama lingelikuja darubini la Mungu hapa lipige mioyo yetu namna hii, alafu hii mioyo itandazwa kwenye skrini fulani pale,
Yeah.
haya matundu haya yangekuwa makubwa. Yaani mwingine angechomokea hapo, mwingine angechomokea pale, mwingine angechomokea pale, lakini yule mwenye maswali ya kweli ndo angejitupa kifudifudi kwa Mungu ya kwamba Mungu, hili swali langu nahitaji majibu.
Yes.
Mbona mambo yangu hayaendi namna hii? Mbona kile ambacho umesema kwenye neno lako mbona sikioni kwenye maisha yangu? Na mara nyingi ni wepesi sana kuona kana kwamba Mungu hajatutendea haki, lakini tukikaa tukitulia, je, tunatembea katika ule mfumo wa mafunzo aliyotuwekea? Zile kweli ndogo ndogo tunazozijua tunaziishi kwa uaminifu? Yale ninayopaswa kufanya ninayafanya kwa uaminifu? Hajatuacha bure. Ukienda kwenye Hosea 4 mstari wa 6, Hosea 4 mstari ule wa 6.
6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Rudia hayo maneno mawili ya kwanza.
Watu wangu
Hapo hapo. Anasema watu wa nani? Watu wangu. Nani anasema huyo? Mungu, kupitia kinywa cha nani? Cha nabii. Na jana tulijifunza ya kwamba maneno ya Mungu pia yalipita kwenye vinywa vya nani?
Vya manabii ya
Vya manabii. Sasa Mungu anasema kwa kinywa cha nabii Hosea, anasema juu ya watu wangu. Neno linalofuata anasema nini?
angamia.
Wanafanya nini? Wanaangamizwa au wanaangamia?
wanaangamizwa.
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 Bwana Yesu asifiwe. Kaa mtumishi wa Mungu, naweza nikakuinua tena umalizie. Lakini kuna kitu nataka niongee hapo. Na watu wa Mungu, kabla sijaenda vizuri hapo kwenye Hosea, tujue hivi, maisha yetu yanaposhindwa kumfunua Mungu tunayemwamini, inakuwa ngumu kwa watu wanaotuzunguka kutamani kumjua Mungu, kujifunza kuhusu Mungu, kumpenda Mungu na hata kumtumikia huyu Mungu, pale maisha yetu yanaposhindwa kumfunua. Sasa anasema hivi, watu wangu wanaangamizwa. Ukitulia, yale maneno magumu ambayo tunajifunza, ukitulia kutafakari hili neno, usingelitarajia ya kwamba Mungu aanze kuwaita watu wangu, halafu kifuate kinachosema nini? Wanaangamizwa. Sasa Mungu na kuangamia wapi na wapi?
Na.
Kwa maneno mengine tulitarajia Mungu alivyoanza kusema watu wangu, sasa watu wangu wanafanikiwa, watu wangu wananawiri, watu wangu wamebarikiwa, kama ambavyo ameyasema huku kwenye neno lake, kama ambavyo amesema huku.
Yeah.
Lakini sasa tunayaleta kwenye matokeo halisi ya maisha yetu, kama ambavyo jana tulipiga picha. Anasema watu hawa wanaangamizwa, watu wangu mimi wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Halafu aishie hapo, maana hapo tena tungesemaje? Sasa Mungu, kama tumekosa maarifa tungefanya fanyaje sasa ili tusiangamie? Haishii hapo, anaeleza sababu ya kukosa kwetu maarifa. Hebu endelea kusoma hapo mbele.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako.
Bwana Yesu asifiwe. Huko chini huko mimi sitaki kufika, maana hayo maneno mazito kidogo. Nataka niishie pale anaposema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Alafu anasema kwa kuwa umeyakataa maarifa. Kwa maneno mengine, yako maarifa ambayo unajua mtu huwezi kukataa kitu usichopewa, si ndio? Unakataa kitu ambacho unafanya nini? Umepewa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kuna namna Mungu alituachilia, alinipa na wewe alikupa maarifa fulani ya kufanya jambo fulani, Lakini kwa nia yangu mwenyewe nikakataa kile kitu. Mungu atusaidie. Pengine mchungaji alinishauri, mchungaji alikushauri, lakini kakataa ule ushauri.
Mm. Yeah.
Pengine mzazi, tumeambiwa juu ya viongozi, mzazi alikushauri au mpendwa mwenzio alikushauri, mtumishi mwenzio alikushauri, alikupa maarifa fulani ya Mungu, kwa sababu Mungu si anatumia watu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema alafu sasa na umefanyaje? Ukayakataa yale maarifa. Anasema sasa kwa sababu wewe umekataa hayo maarifa, na mimi nitakukataa usiwe kuhani, yani usisimame mbele zangu.
Mm.
Kwa maneno mengine, usiwe basi karibu na mimi.
Mm. Yeah.
Mungu atusaidie. Kibaya kinakwenda, nasema basi na mimi nitawasahau nini? Watoto wangu. Mungu atusaidie tusifike huko. Ili mradi Bwana anatuletea semina kama hizi za kumkaribia Mungu, tufanye maamuzi ya kumkaribia Mungu. Saa nyingine hawa watu wa dunia si wana misemo ambayo tunaitumiaga, tunasemaga mchuma janga anakula na wakwao.
Mm.
Eh?
Mm.
Yaani matatizo mengine nikiyatafuta mimi, unakuta na watoto wangu nao wanapata nini?
Mm.
Matatizo.
Mm.
Lakini Bwana atusaidie.
Yeah.
Bwana atusaidie kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawa watu wangu wanaangamizwa. Mungu anasema mimi na wewe sijajua kitu gani kinatuangamiza. Kwa maneno mengine, kitu gani kinatuharibu? Kwa sababu kule kuangamizwa kule ni kama vile mtu anaharibiwa. Anaharibiwa, hafikii kwenye kile kiwango ambacho mimi nilikusudia afikie. Hawezi kusimama mbele zangu, ni kwa sababu tu amekataa nini? Amekataa maarifa. Siku ambayo maarifa sijampa, nimempa. Watu wa Mungu tujirudie tu, wale ambao tumeokoka hata miaka 5 huko nyuma, hata kama umeokoka miaka 2. Tumeona hapa miaka 2 mtu anaweza eneo likabadilika. Miaka 2, notes tulizoziandika ndani ya miaka 2. Maneno ya Mungu ambayo tumejifunza ndani ya miaka 2, tumeyafanyia kazi kwa kiwango gani? Tumeyakubali kwa kiwango gani? Maneno ya Mungu sisi ambao tuliokoka miaka hiyo iliyopita, hayo madaftari na madaftari na madaftari ambayo hata ukihama gari linajaa, watu wanafikiria huyu mtu ana vyombo, kumbe ni madaftari ya maneno ya Mungu umeyaweka ya tangu miaka hiyo yamekaa. Kuitupa unaona uchungu. Mimi siwezi kutupa daftari langu nililoandika neno la Mungu, siwezi. Hata karatasi utanikuta imechomoka, naitafuta mahali naibandika.
Mm.
Yani naona uchungu kwa sababu naona uthamani wa yale maneno. Sasa tujiulize tu, pamoja na kuyatunza kwangu hayo madude hayo yote yamejaa, je, nimefanyia kazi kwa kiwango gani yale maarifa ya neno la Mungu niliyoyapata katika eneo la shida yangu? Hakuna shida yoyote isiyokuwa na majibu kwenye neno la Mungu. Kwa kiwango gani yale maarifa yaliyopo kwenye vile vitabu nilivyo navyo? Usisahau tunaongea juu ya maarifa nini? Ya kweli. Nimeweza kwa kiasi gani? Kwa hiyo hilo linatutoa kwenye nafasi ya kuona Mungu ametusaliti. Mungu alisema, mwingine alisemaje? Mungu amenihadaa.
Mm.
Mungu amenihadaa. Naona na mimi nimehadaika. Hivi kweli wokovu una faida? Hivi kweli Mungu hii shida yangu anaiona? Hivi kweli watu wanaweza wakawepo kanisani lakini anatamani kurudi Misri? Yani yupo lakini yani amekuja, yani yupo lakini moyo wake umeshaona kama vile Mungu hawezi kumsaidia shida yake. Nataka kukukumbusha na kukuhakikishia Mungu anataka zaidi ya wewe unavyotaka kukusaidia kwenye shida yako, kunisaidia na mimi kwenye shida yangu. Hiyo ndio shauku ya Mungu. Anachotafuta, kuna kitu tu kidogo anachotafuta juu ya kile tunachokielewa na kile tunachokiishi katika kile ambacho ametoa masuluhisho ya shida zetu tulizo nazo. Na mahali hapa nikasema au nikaomba wakati naandaa hili somo ya kwamba Mungu ayafanye maisha yetu kuwa picha yenye mvuto kwa watu ili wampende Mungu, tuwe barua iliyoandikwa na yeye inayosomwa, na kwamba picha ya maisha yangu na ya kwako iwavute watu kwa Yesu. Umeshaona watu wanavyovutwa na mitangazo ya ajabu ajabu huko.
Mm. Yeah.
Lakini huko afadhali yako kidogo kidogo, lakini ukifika kule kwetu mama, yani tangazo limekula barabara nzima. Tuchukue tu tangazo rahisi, unamwona mtu Unajimiminia Coca-Cola namna hii, sura yako unaona imekunjuka. Ukitoka hapo unaona unaenda kutafuta Coca-Cola. Kisa umeangalia nini? Ile tangazo. Au unakuta kule kwenye TV wanarusha kuchu kuchu, wanadondosha na nani na mabarafu kidogo hivi na chips pembeni. Na wewe unaenda kutafuta chips kuku na soda ili ujisikie kama ulivyomuona yule. Ile picha imekuvuta. Na wengine pia wanavutwa tu na mavazi tu. Au haya majichorochoro, haya majichorochoro tu, mtu kaona tu picha ya mtu kajichora, basi naye kavutiwa, na yeye anaenda kufanya nini? Anajichora kama vile yule alivyojichora. Bwana atusaidie. Na sisi tuwe na picha inayowavuta watu kwa Yesu. Watu wakinitazama waseme, aha, ila ile picha ile ni njema, naweza nikaifuata. Na itawezekana tu pale tutakapoendelea kumkaribia Mungu. Ile nuru ya Yesu itayaangaza maisha yetu. Na maisha yetu yakiangaza, giza litaondoka, tutaonekana, tutakuwa mvuto. Jamani, kwenye mwanga hata wadudu wanakimbiliaga hapo. Wali kama familia wasipokwenda huko kwao mbali, maana wanaenda wanatoka mbali wanakwenda huko. Sasa siku akikosa nauli, basi wanakwenda kusali kwenye lile kanisa la karibu, wanakwenda. Sasa kwa upendo ule unaona hapana, mbona hawa watu wako smart kiakili, wamesoma, kwa nini wanadanganywa na hivi vitu vidogo? Pata kitabu, unawapa kitabu. Tena nilinunua kabisa nikawapa kitabu ambacho kinaongea juu ya hizi vitu zinavyoitwa zana za kiroho. Sasa kile walikaa nacho kama wiki, nafikiri wakapokezana, wakapokezana, baadaye wakakirudisha kile kitabu. Tangu wasome kile kitabu hawajawahi kuruka kwenye lile kanisa tena.
Amen.
Ha?
Amen.
Sio kule hapo, nafikiri hamjanielewa. Yaani hawajarudi hapo. Hawajarudi hapo walipopewa hii kweli. Wamepewa maarifa ya kuwaweka huru, hawayataki, wamekataa. Wanataka kuendelea kule kule waliko kule. Sasa watu kama hawa ndio Biblia inasema wanaangamizwa kwa sababu wameyakataa nini? Maarifa. Watu wamesoma na akili yao, watu wa Mungu, lakini wanakuwa kitu cha ajabu. Wewe unaambiwa saa 7 kamili uchukue hiki chungu ukakivunja kwenye njia ile, ukakivunja kwenye njia ile, ukakivunja, na bado wewe unaamini ya kwamba kule naambiwa habari za Yesu. Chukua mawe haya, mawe saa 7 wakati jua limekaa hivi, yarushe kulia, yarushe kushoto, yarushe huku na huku na huku, utakuwa umempiga shetani, umemsukumia mbali. Jamani, shetani anapigwa namna hiyo kweli? Mungu atusaidie. Mara nyingi kweli watu hawaipendi kwa sababu kweli ni kama inakwangua madonda tulionayo, inataka kutuponya. Sasa watu wengine tunapenda yale madonda yetu tulionayo kwa sababu kwenye yale madonda kuna faida tunapata, lakini kiukweli hakuna faida kwenye kidonda. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Wanasema watu wa Mungu hawa ambao wanaangamizwa kwa kukosa maarifa ni bora wayakubali au wayapokee hayo maarifa ambayo Mungu anatupatia. Bwana atusaidie.
Amen.
Nasema Bwana atusaidie.
Amen.
Napomaliza hii awamu ya wakati huu, taendelea baadaye. Niseme hivi watu wa Mungu, Mungu tumeona anatoa sababu ya kushindwa kwetu.
Mm.
Naomba utafakari tu na mimi nitafakari katika lile eneo lile ambalo nimekuwa na maswali nalo, nimekuwa nikijiuliza, ninaona linanishinda.
Mm.
Jana tuliambiwa na baba sababu kubwa kati ya hizo nyingi ni ile ya kwamba watu tuko mbali na Mungu.
Mm.
Lakini leo tena kuna sababu nyingine katika zile sababu ya kwamba kuna maarifa sisi tumeyakataa.
Mm. Mm.
Kuna maarifa sisi tumejiweka mbali nayo. Na Mungu anakuletea jibu mchana wa leo ya kwamba yeye kama baba asingelitaka tuangamie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asingelitaka tuteseke. Kama ni teso tunapitia, Mungu asingelitaka tuteseke. Mungu asingelitaka tushindwe. Wala Mungu hana mpango wa sisi kushindwa, kuteseka au kukandamizwa au kuwa na hali yoyote ambayo inatupa maswali. Mungu tamaa yake kubwa atujibu katika kila haja tulionayo. Biblia inasema maskini huyo alilia, Bwana akamwokoa. Mungu anatamani kutuokoa. Maana ya maskini pale ni yule muhitaji. Katika lile hitaji.
Nalo tukilia Bwana atatuokoa, lakini lazima tulie tukijua ya kwamba kama kuna maarifa yoyote niliyakataa, jambo la kwanza ni toba.
Amen.
Jambo la kwanza ni toba. Kwa sababu ili Mungu afanye jambo jipya, lazima afanye reverse, aondoe kwanza haya mengine.
Mm.
Kwa lazima kwanza huku nyuma, kama mwenyewe kabisa na Roho ananishuhudia ya kwamba kwa kweli kinachopitia hiki, kuna kitu niliwahi kushauriwa nikakataa.
Mm.
Fanya toba hapo.
Yeah. Mm.
Na kama unaona ya kwamba umeshatubu kwa Bwana, ingia sasa katika ile kweli unayoijua, kumlingana Bwana kwa neno lake, ili aweze kukufungua katika shida yako. Tumesisitiziwa kwamba hili neno ndio linalotufungua, hili neno la Mungu linaloendelea mahali hapa ndio linalotuponya. Hili neno ndio ambalo linatuimarisha. Hii tabia ya kupenda, jana alisema baba, ya kupenda kuwekewa mikono na kuwekewa mikono ndio inatudumaza, inatulemaza. Wewe mwenyewe unaweza ukasimama, kwa sababu ukishajua wewe uko kwa ajili ya msaada wa wengine, unaweza ukasimama kwenye maombi na Bwana akakusikia. Au unamkamata ndugu yako mwingine mpendwa hapo hapo, ndugu na hili, hebu njoo tuombe pamoja. Halafu Bwana anaingilia kati kwenye hilo jambo. Lakini na kitu nakikumbuka hapa mahali, watu wa Mungu, chanzo kingine cha udanganyifu kinachotupeleka mbali ni maombi yasiyo sawa mbele za Mungu.
Mm.
Ya kwamba sisi wakati mwingine tunakwenda kwenye maombi ili kutafuta nguvu tu za Mungu, kutafuta tu upako, labda kutafuta umaarufu. Sio vibaya hivyo vikija, hivyo visitangulie. Hivi vyote vinakuja tunapokuwa karibu na nani? Na Mungu. Kwa mnapojitoa kusoma neno la Mungu, sio unatafuta neno la kubishana, au unatafuta mahali pa kukosoa yule anayefundisha, au unatafuta namna ya kuleta mtego kwa mtu.
Mm.
Hapana, nasoma neno ili Mungu akutane na mimi.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Mm.
Na kutoka pale katika kukutana na mimi niwe na uhakika vipawa vyote ambavyo Mungu anaweza kuviachilia kwa wanadamu ataviachilia kwangu.
Yeah.
Bwana atubariki mchana.
Amen.
Ukawe na mchana wa baraka ukitafakari ya kwamba yapo maarifa ambayo Mungu amewahi kuyaachia na hapa anaendelea kuyaachia, ambayo yanaweza yakatutoa kwenye mahangaiko yetu, kwenye shida zetu na kwenye kila ambacho tunaona tunahitaji Bwana atuhudumie.
Yeah. Amen.
Inamisha kichwa chako niweze kuomba.
Mm.
Na kama unaona unahitaji maombi, weka mkono wako tu kwenye moyo.
Mm.
Weka mkono wako kwenye moyo kwa sauti yako ya taratibu kabisa, mwambie Bwana hicho unachomwambia. Baba mwema, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yeye ambaye ni hiyo kweli yote, yeye ambaye anaweza akatuweka huru. E Bwana, tumekuwa tukilinena neno lako mahali hapa tangu asubuhi, neno ambalo lina nguvu ya kubadilisha hali yoyote ya maisha ya yeyote yule, katika eneo lolote la maisha. Nguvu yako Yesu inaweza kubadilisha, na Roho yako Mtakatifu anaweza kaitikia katika damu ya Yesu, ambayo kwa hiyo watoto wako tunaiendea kwa ajili ya toba ya maeneo yoyote ambayo tunaona tunahitaji kutubu kwako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na Mungu aliye hai. Bwana akujibu katika shida yako sasa kwa jina la Yesu. Akuondolee ugonjwa kwa jina la Yesu. Akuondolee mateso kwa jina la Yesu. Akuondolee mahangaiko kwa jina la Yesu. Akujibu hayo maswali ulionayo kwa jina la Yesu, kwa njia ambayo wewe utamuelewa. Pokea majibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Amani ya Mungu inayopita ufahamu ikuhifadhi, na katika hiyo amani upokee mema yanayoletwa na Mungu mwema aliye mwingi wa rehema na fadhili.
Mm.
Amen.
Amen.